Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania Peter Madeleka amezungumzia jambo gumu ambalo yeye haamini kwamba majeshi yote yameshindwa kujua namna mipango na uratibu na ufadhili na utekelezaji ambapo wa majaribio ya kupindua serikali kama inavyoainishwa kwenye tume ya Jaji Chande, ambapo matukio ya Oktoba 29 yalibainishwa kwamba ni mapinduzi dhidi ya serikali. Na nukuu chapisho la Peter Madeleka ambalo ameliandika katika mtandao wa Twitter, na nukuu, Peter Madeleka anasema ni jambo gumu sana kuamini kwamba majeshi yote eti yalishindwa kabisa kujua mipango, uratibu, ufadhili na utekelezaji wa jaribio la kupindua serikali. Ndio maana majenerali wote bado wapo ofisini mpaka sasa. Mwisho wa kunukuu chapisho hilo la Peter Madeleka katika mtandao wa Twitter, ambapo amevishutumu vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wameshindwa kujua mipango, uratibu na ufadhili na utekelezaji wa jaribio la kupindua serikali. Anasema kwamba ndio maana majenerali wote bado wapo ofisini. Hili ni gazeti la Pambazuko ambalo linasema aise, bado wapo ofisini, ambapo amewaonyesha hapo wakuu wa vyombo vya dola na akasema vyombo vya usalama vilipuuza viashiria. Lakini pia Jicho la Tai katika chapisho hili la Pambazuko wanasema intelijensia inayong'amua wapinzani pekee haifai. Hayo ni mambo ambayo yapo kwenye gazeti la Mapambazuko. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwenye chapisho la Peter Madeleka. Nataka nisome maoni mawili matatu nione watu wanaamini nini kwenye chapisho la Peter Madeleka. Wa kwanza anaitwa Jimmy anasema na si wa intelijensia au ipo kwa ajili ya Chadema tu. Lakini Abraham anasema we nawe ni kama ametukana kidogo. Lakini Geka anasema akina Mbuswa wapo mpaka leo. Lakini Mabraka anasema hatari sana kwa kweli. Lakini Mr Beans 17 anasema inafikirisha kusema la ukweli. Lakini Enod anasema hawajateua, hawajateua, hawajatenguliwa. Hayo ni baadhi maoni ambayo yametolewa katika chapisho la Peter Madeleka. Jina langu ni Koa TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye.